Yes, Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Na tunamshukuru Mungu kwa kuanza mwaka huu wa 2025 vizuri. Ni kwa neema kubwa ya Mungu, sababu hakuna jambo ambalo tumefanya, ila ni neema ya Mungu ambayo ametujalia. Basi itakuwa vizuri sana uweze kumshukuru Mungu, useme Bwana asante kwa kufika tena mwaka huu. Ni kama vile unaweza mshukuru tena Mungu wakati umemaliza siku. Ni kama vile tena unaweza mshukuru Mungu wakati umemaliza asubuhi ama mchana ama jioni. Kuna wale ambao wanasema kwamba haina haja ya kusherehekea mwaka mpya, maana mwaka mpya ni sherehe ya watu ambao hawajaokoka. Sisi wakati tunaposherehekea mwaka mpya haiendani na mambo ya ulimwengu, hapana. Ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo ametupa na ametujalia. Asante sana. Basi siku ya leo tutazungumzia kuhusu furahini, furahini, baki kuwa mwenye furaha katika mwaka huu wa 2025. Haijalishi kitu chochote ambacho umepitia, haijalishi shida ambayo umepitia, labda hiyo shida imejirudia, imejirudia kila wakati, na labda umemtafuta Mungu, umetafuta uso wa Mungu na hujapata majibu, lakini ile isiwe sababu ya kukutoa muwepo wa Mungu. Endelea tu kuwa na furaha, useme Bwana asante, maana kila kitu kiko na solution. Zaidi wakati shida zinapotokea katika maisha yetu, tunajua kwamba kuna yule adui ambaye anatutafuta usiku na mchana. Huyo adui ambaye ni shetani iko na maagenti wake wako kila mahali, na labda wamoja wako karibu yako wanaishi na wewe, labda wamoja ni ndugu zako, wamoja ni rafiki zako, wamoja ni jirani zako, na wewe labda haujui. Lakini inabidi tu tuendelee kumwomba Mungu ili neema yake iendelee kuwa pamoja nasi zaidi, ulinzi na ukingo, sababu adui haiko mbali, iko karibu. Labda unalala naye, labda unacheka naye kila wakati, lakini neema ya Mungu ni kubwa sana. Ndio kwa maana inabidi tuendelee kuwa na furaha kila siku kwa kumrudishia Mungu tukufu, maana huyo adui anapenda tuishi maisha ya manunguniko, maisha ya stress, maisha ya stress, sababu kila mtu iko na shida fulani, iko na mahitaji fulani ambayo labda inamsumbua siku baada ya siku, lakini unakuta ikiwa bado hajapata solution anasumbuliwa sana, inamfanya mawazo yake inakuwa inaelekea mahali pengine. Basi tutasoma katika Wafilipi, na yote tuko na maandiko mengi ambayo tutapitia siku ya leo. Basi tutasoma kwanza katika Wafilipi 4:4 ambayo inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya. Basi ikiwa haujaokoka, nataka nikuambia ya kwamba furahini na uokoke. Najua kuokoka haijamaanisha sababu nimekuambia uokoke ndio utaokoka, lakini naomba neema ya Mungu ikutembelee, sababu wokovu ni neema kubwa sana. Wokovu ni gift kubwa, yani ni utajiri mkubwa sana ambao tuko nayo, kwa sababu tuko na matumaini katika Kristo, tunajua mahali ambapo tunaenda. Basi wakati Biblia inavyotuambia kwamba tufurahi, tufurahi siku zote, ni baada ya kuona tumepitia matatizo mengi na mengine yanatutoa katika uwepo wa Mungu. Unaona? Yani kuna shida ambazo ukipitia wewe pekee unaona hapa hii shida iko kubwa sana, inakufanya hata kazi ya Mungu usifanye, inakufanya uone tu watu ambao uone watu wote ni wabaya. Hapana, sio kila mtu ni mbaya. Kuna wale watu wazuri, kuna wale watu wabaya pia. Ndio kwa maana na siku zote inabidi kumwomba Mungu akujalie uwe na marafiki wazuri, marafiki wazuri ambao watakusaidia. Bwana asifiwe. Watakusaidia katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Katika wale marafiki wazuri kuna wale wa ndugu. Pikiwemo wa ndugu, pikiwemo majirani, wote tu ni marafiki wazuri pia. Na pia kuna watu wabaya, marafiki wabaya. Kuna mtu anaweza kuwa ni ndugu yako lakini ni rafiki mbaya. Kuna mtu anaweza kuwa ni jirani yako ni rafiki mbaya, anakutakia siku zote mabaya. Na hapo ndipo hali ya wivu inakuwa sana. So inabidi tuishi tu maisha kwanza ya kufurahi. Wakati unapoishi maisha ya kufurahi, unampendeza Mungu, sababu Mungu ni furaha, Mungu ni mtakatifu, anapenda aone roho yako umeisafisha. Roho yako umeisafisha na furaha, ukifurahi, na hapo ndipo atakuja kwako na kujenga makao mazuri. Atakutembelea kila wakati kwa sababu unasafisha roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hapo inatuambia tusome kwanza katika kitabu cha kitabu hiki cha Mathayo 5:12 inasema kwamba Tufurahi na tuwe na furaha kwa sababu zawadi yetu iko kubwa huko mbinguni. Kwa sababu hawa watu ambao wanatusumbua kwa sasa, so hapo niko na tafsiri kidogo. Hawa maadui ambao tuko nao wanatusumbua asubuhi, mchana, jioni, walisumbua pia hata manabii ambao walipita. Walisumbua manabii ambao walipita. Yaani wale ambao waliotutangulia, watumishi ambao waliotutangulia, wale ambao walimjua Mungu, walisumbuliwa bado tu na hawa hawa maadui ambao wanakusumbua wewe kwa sasa. Kila mtu iko na maadui. Kila mtu iko na maadui. Ikiwa wewe ni mtu ambaye uko na baraka, jua ya kwamba uko na maadui pahali fulani. Kama Mungu amekubariki kwa kiwango fulani, ujue kuna yule ambaye hajafurahia hiyo baraka. Na adui ya kwanza ni shetani. Shetani hajafurahia baraka ambayo uko nayo. So kwa hiyo shetani iko na maagenti wake, anatumia hao maagenti, anatumia wachawi kukutafuta. Lakini leo ama kesho unaweza jikuta hao wachawi ambao wanakutafuta kila wakati hawajawahi kukupata. Ni kwa sababu kuna ulinzi mkubwa ambao Mungu aliweka juu ya maisha yako. Hao wachawi ni wengi sana duniani, kiwango hawezi weza kusabia. Na hao wachawi wanazaana kila siku, kila wakati. Na inawezekana kila familia iwe na mchawi hata mmoja. Na ikiwa kuna familia ambayo haina mchawi, basi ni kumshukuru Mungu. Sababu mtu akiwa ni mchawi anapenda ashirikishe majirani, akuwe na agenti wake, akuwe na mshirika wake kwa familia. Na mtu mmoja kwa familia akiwa mchawi anapenda ndugu yake mmoja ashiriki. Na hapo ndipo mambo yanaharibika. Unakuta watu wanakuwa wachawi wengi, wamoja wanakuwa katika unakuta mtu ni daktari wa hospitali na ni mchawi bado. Unakuta mtu ni askari, ni soda na bado tu ni mchawi. Unakuta mtu ni polisi na bado tu ni mchawi. Unakuta mtu, yani inawezekana pia mtu akuwe pastor, akuwe pastor na bado tu ni mchawi. So inabidi tuendelee kumwomba Mungu, sababu huyu adui haiko mbali, iko karibu. Iko karibu. Bwana akubariki sana. Nataka huu mwaka wa 2025, mwaka wa 2025 uwe mwaka wa baraka katika maisha yako, uone muujiza. Ile mahitaji ambayo ulikuwa nayo ukiomba asubuhi, mchana, jioni katika mwaka uliopita, acha Mungu akuonekanie, Mungu akutendee mambo makubwa, Mungu akubariki, Mungu abadilishe historia ya maisha yako, uishi maisha ya furaha, uishi maisha ya mafanikio katika mwaka huu. Mungu akubariki sana, Mungu akuonekanie. Wale maadui ambao wanakufuata asubuhi, mchana, jioni, wanataka kukuangamiza, wanataka waone maisha yako ikiwa ya kuteseka. Acha waibike, acha warudishwe nyuma, acha wafedheheke. Bwana akujalie sana neema. Bwana akutembelee siku ya leo. Mungu awe pamoja nawe. Damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu ikulinde, damu ya Yesu ikutetee, maana maadui ni wengi wanaotufuata hapa na pale. Kuna magonjwa mengine uko nayo na wewe unaona ni magonjwa tu ya kawaida, na kumbe imesababishwa tu na huyo adui. Ndio kama unaweza jikuta uko mahali fulani unaenda kutibiwa, wanakosa magonjwa. Na shida sasa ukuwe katika nchi ambayo wanajiamini, tuseme katika nchi ya Marekani ama nchi ya Canada ama Australia ama nchi za Ulaya, wazungu wanajiamini kwamba kila magonjwa iko na solution. Na labda sasa ikuwe ni magonjwa ya kishirikina, ikuwe ni magonjwa ambayo labda ni ya nguvu za giza ama negative energy, na ikuwe ni magonjwa ambayo imetumiwa na imesababishwa na wachawi ama nguvu za giza. Sasa wakati unapoenda katika hospitali kama hizi za wazungu, watajaribu kutunza, wanakosa hadi wanaanza kuharibu viungo vyako, sababu wanataka wajue shida ni nini. Wao hawaamini kwamba labda inaweza kuwa ni vita za kiroho ambazo unapitia. Bwana sifiwe. Vita za kiroho zinamalizika na zinapata majibu katika hali ya kiroho. Bwana sifiwe. Inabidi kuishi maisha ya kuomba sana, ishi maisha ya kunyenyekea mbele za Mungu, ishi maisha ya kuobey, yani kunyenyekea. Mungu anapenda mtu ambaye anaobey. Mungu anampenda mtu ambaye ananyenyekea, akishika amri zake, akimuogopa na kumheshimu. Bwana sifiwe sana. Ukiishi maisha matakatifu, maisha ya kumwogopa Mungu, Anakuambia hakuna kitu ambacho kitakuzuru katika maisha. Ile shida ambayo ulikuwa nayo 2024, yani 2024, itaisha. Kuna shida zingine zinaisha bila sisi ku struggle sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa na magonjwa, alikuwa alitumiwa mapepo. Zilikuwa zinamzuru sana, zilikuwa zinamsumbua. Yule mtu ilifika kiwango akaomba, akaomba, akaomba. Yeye akafikiri kwamba vile hajapata majibu, labda Mungu hajasikia maombi yake. Lakini ilifika kipindi Mungu alitenda jambo ambayo yeye mwenyewe hakuwa anatarajia. Ilifika siku fulani tu akalala, akaamuka, akakuta magonjwa yote yaliisha. Yaani ni kusema maombi ambayo tunaomba kila siku hayaendi bure, hapana. Yanawekwa mahali na yanafanywa kazi. Ina depend tu na wakati gani Mungu atayajibu maombi yako. Inategemea wakati gani Mungu atajibu maombi yako. Bwana asifiwe. Tuishi maisha ya furaha ndugu yangu, mahali popote unapokuwa. Ishi maisha ya mafanikio. Zaidi kuachana na mizigo yote ambayo ulikuwa nayo katika mwaka wa 2024. Wasamee wale watu wote ambao walikukosea na wale ambao ulikosea, waombe msamaha ili uende vizuri katika mwaka huu, utembee vizuri katika mwaka huu. Maana kuna majaribu mengine yanakuja kufuatana na mambo ambayo umepitia. Yaani wataalamu wanasema kwamba kila kitu yote ambayo unapitia kwa sasa inatokana na connection yako, inatokana na mambo ambayo ulifanya au mambo ambayo umeshiriki. Yaani saa hii kama uko na shida na mtu ni kwa sababu kuna kitu fulani ulishiriki. Ndio kwa maana kuna mambo mengine inabidi kuachana nayo ili uishi maisha ya amani. Hakuna mtu ambaye hataki amani. Lakini ukiona mtu anaishi maisha ambayo hataki amani, ujue huyo mtu iko na hali ya kishetani ndani mwake. Inabidi tuishi maisha ya amani. Tafuta amani na kila mtu, ishi maisha ya furaha. Hakuna raha kama vile kuishi maisha ya amani na mafanikio. Lakini uishi maisha ya mafanikio lakini amani hauna. Wewe ndio ule kuchambana na watu kila siku, kuwatusi, kuwadharau watu wengine. Ati mimi ni kwa hivi sababu Mungu amekujalia ukapata pesa, Mungu amekujalia ukafanyikiwa kununua gari. Sasa unawadharau watu ambao hawana gari. Unaanza kuwachamba. Ishi na amani na kila mtu. Kuna wale ambao Mungu amebariki, aliwatoa katika maisha ya shida, walikuwa labda wamestruggle katika maisha ya ukimbizi, Mungu akawabariki wakaenda ngambo. Wakati walienda ngambo wakafanya, yani Mungu akawajalia wakapata kazi, kuliko wamshuhudie Mungu kwa yale mambo ambayo Mungu amewatendea, wanaanza kazi ya kuingia kwa TikTok, wanaingia online kuanza kuwachamba watu wa Afrika na kuwadharau na kusema kwamba nyinyi ni maskini, mtakufa mkiwa maskini. Jua ya kwamba hao ni watu wa Mungu, Mungu anawapenda pia. Kuwa maskini, kuwa tajiri, hile haiko sababu ya kumpenda Mungu au ya kumchukia Mungu. Mungu inabidi tuweze kumpenda kwa kila hali, katika umaskini, katika utajiri. Kia maana ni uwe na amani, uishi maisha ya wokovu, ile ni number one. Kuishi maisha ya wokovu ni faida kubwa sana katika dunia. Pia ishi maisha ya amani. Amani, tafuta amani na kila mtu. Hiyo hakuna raha kama vile kuishi maisha ya amani na kila mtu. Hata ukule sombe, ukule bishusha, ukule sijui omena, ukule sijui nini, au hata usikule. Wakati uko na amani, ujue unaishi maisha mazuri sana. Usiishi maisha ya stress ati sababu umekosa chakula. Hapana. So narudia tena, jaribu kutengeneza na watu, tengeneza na wale ambao umekoseana. Usikubali mtu abaki na kinongo chako. Usikubali mtu abaki anakukasirikia kwa maisha yake, maana kipindi kingine ile inakubloke, inakuletea vizuizi na bila wewe kujua. Unajua hali ya kutengeneza ni kitu rahisi sana. Unaweza mwambie bwana, ndugu yangu, na yeye tulikosana hapa na pale wakati fulani, naomba unisamehe. Haina haja kujibizana tena, kwanza kuna narrate story ati oh ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na a. Huyo mtu kipindi fulani kama yeye amekasirika sana na amekataa kukusamehe, bora wewe umetengeneza, umenawa, haina shida. Sasa yeye atajuana na Mungu. Na hakuna kosa kubwa zaidi kama mtu akuombe msamaha alafu wewe uendelee kungangana, ukatae kumsamehe na kuonyesha tu hasira. Maana hasira ni ya asili ya shetani. Bwana tusaidie sana. Furaha ni asili ya Mungu, hasira ni asili ya shetani. Kama mtu anaendelea kuwa na hasira na manunguniko, anakataa kukusamehe, Basi umukabidhi tu mikononi mwa Mungu, umwambie Bwana, nimekukabidhi hii shida, uingilie kati na udili na yeye, sababu mimi nimejaribu kufanya kuomba msamaha, nimejaribu kutafuta amani, lakini ndugu yangu amekataa kusamehe. Basi uingilie kati na ushughulike naye. Basi Mungu mwenyewe hapo atakusamehe pia na wewe, sababu Biblia inasema ili Mungu aweze kusamehe, uwasamehe pia wale ambao waliokukosea. Hapo ndipo Mungu pia naye atakusamehe na ataishi na wewe katika maisha ya raha na mafanikio. Haleluya. Kila mtu anataka saa hii maisha ya amani, ya raha na mafanikio. Nataka huu mwaka wa 2025 uwe mwaka wa amani, raha na mafanikio katika maisha yako. Haleluya. Maisha ya raha, amani na mafanikio tutaipata namna gani? Hiyo ndio swali, na ndio kwa maana nakwambia, ya kwanza, jaribu kutengeneza na watu. Jaribu kutoa zile nira, zile manunguniko, kila kitu yote ambayo unaonanga inakusumbua kwa maisha, toa katika roho yako. Uishi maisha hauna shida na mtu. Labda watu ndio wakutafute, lakini wewe hauna kikwazo na mtu. Hakuna mtu yeyote anakuwekea kikwazo na kusema huyu amenifanyia kitu fulani, amenikosea hivi na hivi. Ishi maisha ambayo hakuna mtu ambaye anakulaumu kwa jambo lolote. Na wakati unajikuta kwamba umekosea Mungu, umekosea watu, enda haraka haraka kuomba msamaha. Uwe naishi maisha ya kutengeneza kila wakati. Maana Biblia inasema hakuna mtakatifu, lakini inabidi tuishi maisha ya kutengeneza kila wakati, kutengeneza na watu. Tuishi maisha ya kutengeneza na watu kila wakati. Hiyo itakuwa ni jambo muhimu sana. Bwana asifiwe. Pia kitu kingine, Mkristo mpenzi ambao unayonisikia, wakati tunataka tuishi maisha ya raha na amani, inabidi sisi ambao tunaishi katika Kristo tujiumbie amani, tujiumbie raha, tujiumbie raha, yani furaha, I mean, furaha, yani furaha. Kujiumbia furaha ni kuacha yote ambayo uliyoyapitia. Usione kwamba ni shida ambayo inaanglobe maisha yako, usione kwamba ni shida ambayo inatawala maisha yako. Hata kama uko na shida, usionyeshe mbele za watu kwamba uko na shida. Usimuonyeshe Mungu kwamba uko na usimuonyeshe Mungu stress. Mungu hataki kuje mbele zake ukiwa na huzuni. Yaani kuja mbele za Mungu ukimuonyesha kwamba unafurahi na kumbe unamlilia shida fulani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokuja mbele za Mungu kumwomba, kuja katika hali ya furaha, hali ya kumuonesha kwamba wewe uko na furaha, na kumbe ni mashida ndio unamwambia. Unaenda kumwambia Bwana, naomba unikumbuke katika shida fulani, maana nimepitia hivi na hivi. Acha tusome katika Mathayo 6:6. Biblia inasema kwamba bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. Na hapa ndipo neno letu lingine linakuja. Inasema kwamba wakati tunaposali tusipayuke payuke. Usipayuke payuke, sijui maneno mengi, sijui nini. Kujua kusali sio kuongea maneno mengi, maana sisi hatujui kusali, bali tunasali kupitia neema ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatengeneza maombi yetu, anatengeneza maombi yetu na kuifanya kuwa mazuri, anaisafisha, anaiosha, anaitengeneza vizuri, anairepare, anaitengeneza vizuri na kuifanya kunyoroka vizuri, ili impendeze Mungu, ili iwe manukato mbele za Mungu. Hakuna teknisia ambaye anajua kuomba, wasikudanganya ati oh, mtu fulani anajua kuomba zaidi, ati huyu anajua kuomba, huyo mtumishi anajua kuomba kwa sababu anaombaka akilalamika na keyboard kipikilia. Bwana amesema. Mungu asikii tu maombi ya kulalamika. Kwanza Mungu anaprefere wakati unapoomba, omba maombi ambayo ni ya siri, maana Mungu iko katika hali ya kisiri. Maombi ya kumpendeza, ya kumrudishia utukufu, na haina ujuzi yeyote. Sio ati sababu wewe umesoma yani inamaanisha unajua kuomba. Sio sababu wewe uko na experience mkazi ya Mungu yani unajua kuomba. Hapana, omba ile vile unajisikia. Wakati unapoomba, Panapokuwa uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatengeneza ile maombi na ataifanya kuwa safi mbele za Mungu, na Mungu ataipokea vizuri tu. Tusifikiria kwamba ulimwengu wa kimwili inaendana na ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni mambo mengine. Hata kama unaweza omba maombi 2, 3, 4, maneno haijaenda vizuri, Roho Mtakatifu atainyorosha vizuri katika hali ya kiroho, inaenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo muhimu sana la kutusaidia kuingia katika ufalme wa mbingu na pia kuishi maisha ya mafanikio katika mwaka huu wa 2025, wa mwaka 2025. Hakuna tofauti kubwa kati ya mwaka 2005 na mwaka wa 2024. Hakuna tofauti vile. Hali ni hiyo hiyo, hewa ni hii hii, mahali ni hapo hapo kwenye ulikuwa unaishi. Hakuna tofauti. Lakini nataka wewe fanya utofauti, pitia tabia. Fanya tofauti, tafuta utofauti kivyako, ukitafuta uso wa Mungu kupitia tabia yako, badilisha hali ya maisha, hali ya kuishi. Nini ambayo itakufanya uwe mbali na uwepo wa Mungu? Nini? Kitu gani itakufanya uwe mbali na uwepo wa Mungu? Maana Biblia inatuambia tufurahi kila siku, tufurahi siku zote mbele za Mungu, maana Mungu asili yake ni furaha. Watu wengi wamepitia mashida, na najua pia na wewe labda uko na shida moja ama nyingine, lakini ile isiwe sababu kubwa zaidi ya kukutoa katika uwepo wa Mungu, maana Mungu ni furaha. Mungu ni furaha. Bwana asifiwe. Tumesema pointi nyingine kwamba ni inabidi tuwatafute, yani tumombe Mungu atujalie tuwe na marafiki wazuri. Mwaka huu acha Mungu akuconnect na watu wazuri, watu ambao watakusaidia katika maisha ya kiroho na ya kimwili. Marafiki wazuri ni marafiki muhimu sana. Anaweza kuwa ni rafiki wa msichana au anaweza kuwa ni rafiki wa mvulana. Kama wewe ni msichana ambaye haujaolewa, tafuta mvulana ambaye anayefaa. Mwingine unaenda tafutia mvulana usijui kwa bar. Unatafuta fiancé, unaenda mtafutia kwa bar. Eti juu mlikutana naye kwa bar mkakunywa pombe, na hapo ndio anakuwa fiancé na jama tatu. Na unatarajia nini huko mbele? Kuna mwingine akaniuliza, eti utajuaje mwanaume mzuri huko mbele? Utamjuaje? Utamjuaje? Bwana asifiwe sana. Eti niko naomba Mungu anisaidie niweze kumjua mwanaume mzuri. Niko naomba Mungu aweze kunipea bwana mzuri. Nataka nikwambie ndugu yangu, wakati unapoamua kwa mtu yeyote, kama ni mwanaume, kama ni bwana, kama ni fiancé, kipindi kingine inabidi unatumia ni akili kwanza. Unaangalia wewe mwenyewe, je, huyu tutapatana naye kabla umkabidhi mikononi mwa Mungu. Sababu wakati unapopata mtu ndio unamwambia Mungu, naomba utubariki, naomba uingilie kati. Kama ni mzuri Baba, naomba mapenzi yako yafanyike. Kama ni mbaya, naomba mapenzi yako yafanyike. Mungu ataonyesha dalili. Biblia inatuambia kwamba rafiki mzuri ni mtu ambaye anakuencourage, yani anakuencourage katika safari na maisha ya kiroho. Yani unapokuwa na rafiki mzuri, ule anakutakia kila wakati uendelee kudumu katika hali yako, yani katika mapenzi ya Mungu. Yani hataki uende kinyume na mapenzi ya Mungu. Huwa anakushauri kila wakati, anakuwa hapo karibu yako, anakuunga mkono, support kwa hiyo njia. Huyo ni mtu mzuri. Maana kuna watu wengine unapokutana nao anaanza kutia mambo ya kidunia dunia, hataki uishi maisha ya matakatifu, hataki uishi maisha ya kumpendeza Mungu, hataki umtumikie Mungu. So huyo si rafiki mzuri. Pia rafiki mzuri, sababu kuna rafiki mwingine anaweza kuwa ana uwezo kukuliko zaidi, labda ana pesa zaidi kukuliko, na bado tu ni rafiki mzuri. Na rafiki mzuri anaweza kuwa sio ati ni ndugu, anaweza kuwa ni jirani, anaweza kuwa ni kaka yako ama baba yako, na anaweza kuwa hata ni mzazi wako, na bado tu ni rafiki yako. Okay? Kuna mtu rafiki yake wa karibu ni mzazi wake. So rafiki mzuri anakuwa anakuvutia, pia anakufunza kuhusu maisha na kukufunza kuhusu namna ya kutenda mambo mazuri katika maisha kufuatana na tabia yake. Kama yeye ni mzuri kitabia, basi utajifunza kwake zaidi na zaidi.
Okay? Na kama ni mtu ambaye amepitia mafanikio, kama ni mtu ambaye aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, kama ni mtu ambaye anaishi maisha ya furaha bila shida yote, hana stress, huyo ni rafiki mzuri sababu utajifunza zaidi kutoka kwake. Pia rafiki mzuri ni mtu ambaye atakusaidia pia kwa shida za kiakili, shida kwa mfano stress, okay, wakati mgumu sana, sababu kuna kipindi kingine unaweza kuwa umepitia stress, unapitia hali ya magonjwa, kuna kitu kinakusumbua kwa akili. Rafiki mzuri atakushauri, atakuletea furaha katika hiyo kipindi, atakufariji, atakuonyesha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unaona. Lakini kuna mwingine akiona rafiki wakati anapoona unapitia shida, labda umepata msiba ama umepitia hali ya magonjwa ama shida yoyote tu fulani itatokea, anakukimbia, anakukimbia, anakukimbia. Hataki habari zako na lazima hata simu. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa aliitwa kwenda Nairobi, alikuwa na rafiki Nairobi. Sasa rafiki yake akamuita aende amkute huko waishi pamoja ili wasaidizane kimaisha juu ya mambo fulani fulani. Wakati alipofika katika mji wa Nairobi, rafiki akazima simu. Jamaa alianza kupiga simu, hakumpata. Jamaa alipiga simu, hakumpata. Jamaa akakosa hata mahali pa kulala. Ilibidi jamaa akalala kwa gari. Bahati mzuri alikuwa na namba ya mtu mwingine, huyo mtu akamsaidia. So huyo rafiki mwenye alikuwa anatakiwa ampokee, alizima simu na akakia funguo, akakubali azime simu kwa siku 3, bora asipokee huyo jamaa. Na walikuwa wanaongea vizuri, akamkubalia kwamba atamsaidia. Lakini wakati alipofika katika hiyo mji akazima simu. Oh, maisha ni ngumu Nairobi. Ye mwenyewe akajipea hizo ideolojia kusema kwamba maisha ni ngumu Nairobi. Maisha sio ngumu my friend. Ni wewe mwenyewe umejiumbia maisha kuwa ngumu. Kuna watu wanaenjoy, watu wanafurahia maisha hapo Nairobi, watu wanafurahia maisha ya mafanikio hapo Nairobi. Kama wewe unasema maisha ni ngumu Nairobi, hiyo ni maisha ya kimaskini uko nayo. Kuna wengine wanatumia pesa kama majani hapo Nairobi. Wakati wewe ukilia ati maisha ni magumu, wengine wanajenga magorofa. Ni aibu sana kusikia kwamba unazimia mtu simu, unazima kwa siku 3 simu ajili ya kujiepusha mtu asikuje asiwe mgeni kwako kwa kukula chakula. Hiyo ni maisha ya ukaparo, maisha ambayo unaona tu kwamba chakula ndio kitu kikubwa sana, unaogopa njaa. Hiyo ni maisha ya nyuma sana. Unaogopa mgeni asikutembelee ajili ya chakula. Hiyo ni maisha ya nyuma sana. Omba Mungu akujalie mafanikio katika maisha yako, akutoe katika ile maisha ya umaskini. Maana unapofikiria kuhusu chakula, unapofikiria kwamba mtu asikutembelee, unakubali huyo mtu uzime simu kwa siku 3, labda amepatwa na shida, amekosa mahali pa kulala, amekutana na wabandi wakamfanyia vibaya, unakubali huyo mtu ateseke akilala nje kwa baridi ya Nairobi, ukimzimia simu na wewe mwenyewe ulimkaribisha ajili tu ya chakula. Basi Mungu akusaidia, akutie nguvu, akufanyikishe uishi maisha ya furaha. Mungu akujalie, sababu hiyo hali inaonyesha ni spirit ya umaskini, na Mungu aiepushe mbali sana. Tunasema kwamba maisha pia ya kuwa na rafiki mzuri anaweza kusaidia wewe kukuunga mkono zaidi katika ndoto zako. Atakuunga mkono katika ndoto zako. Kuna mipango fulani unakuanga napangilia huko mbele, unasema mimi natakaga nikuwe mtu fulani, natakaga nipate kitu fulani, nifanye kitu fulani, na huyo mtu atakuunga mkono kwa hiyo mipango, kwa hiyo ndoto ambayo uko nayo huko mbele. Unaona sasa kuwa na rafiki mzuri ni kitu muhimu sana. Rafiki mzuri zaidi kama iko na uwezo kukuliko, kama iko na pesa, iko na kazi mzuri, atakusaidia kukuunganisha kwa kazi. Atakusaidia kukuunganisha kwa kazi, maana siku hizi kupata kazi ni ngumu. Kuna watu wengine wana struggle, wanalitesa sana ili wapate kazi na kuwa ngumu. Haijalishi ujuzi, haijalishi experience ambayo uko nayo ya kazi, haijalishi qualification ya etude ya shule ambayo uko nayo, lakini kupata kazi inakuwa ngumu. Lakini ukiwa na rafiki mzuri atakuconnect. Bwana asifiwe sana. Atakuconnect tu kwa mambo mengi, pia utafaidika kupitia rafiki zake pia. Kuna marafiki zake pia nao wanaweza kuwa pia baadaye marafiki zako, na hiyo ni jambo muhimu sana ya kuwa na rafiki mzuri ambaye amefanikisha maisha. Pia Rafiki mzuri atakuwa yani ni mtu ambaye ana share experience na wewe, atakuwa anakusaidia kila wakati kwa experience. Yani utakuwa unajifunza kwake. Akialikwa mahali fulani anakuambia bwana unisindikize. Yani unajikuta pia mnaenda nyinyi wote kwa wawili na unajifunza kwake kitu fulani, unajifunza jambo fulani. Ikiwa anajua kuongea vizuri, na wewe itabidi pia na wewe unajua kuongea vizuri. Yani kuna mambo fulani ambayo utajifunza kutoka kwake na atakusaidia pia katika hali ya kuboresha uhusiano mzuri na Mungu. Yani ikiwa huyo mtu ama huyo rafiki ni mcha Mungu, ikiwa yeye ni mtumishi, basi jua ya kwamba kutakuwa hali ya uhusiano wako wa karibu zaidi na Mungu. Na pia rafiki mzuri anakuwa na hekima na uongozi mzuri. So huyo rafiki mzuri anaweza kusaidia pia kwa hekima, kupitia hekima yake inaweza kusaidia wewe kuweza kufanikisha maisha yako pia kwa njia moja ama nyingine, kitu ambacho ni kitu muhimu sana. Lakini wakati ambapo rafiki mzuri, rafiki mbaya anakuwa na influence mbaya sana ambayo iko negative katika maisha yako. Huyu mtu anakuwa na kuencourage kufanya tabia za mubaya, zambi, machafuko, mambo ambayo sio mpendeza Mungu. Unasikia wakati ya weekend anakuambia, bwana, si tutoke out, twende out, twende tujifurahishe mahali fulani, ku picnic au kwa plage, kwa beach. Wakati mnaenda huko, kama ni kwa bar ama kwa club, mnafanya vitu visivyofaa, mnafanya vitu vya ajabu ajabu, kuchezea wanawake na kuendelea. So rafiki mbaya anakuwa na hizo tabia zaidi, anapenda tu maisha ya raha raha, ya zaidi raha ya machafuko. Rafiki mzuri anapenda raha ya furaha, lakini mbaya anapenda raha ya machafuko. Na hapo sasa ndipo shida inatokea zaidi. Na pia huyu mzuri hana rafiki mbaya hana uaminifu, sio mtu wa kuaminika. Anakuwa na kuficha mambo mengi, hata kuwa muwazi na kuendelea. Na pia rafiki mbaya anakuwa na wivu. Na hakuna kitu kibaya sana katika maisha kama uishi ama uwe na rafiki ambaye iko na wivu juu ya maisha yako. Wivu ni kitu kibaya sana, Mkristo mpenzi, mahali unaponisikia. Unapoishi na mtu ambaye iko na wivu juu yako, jua ya kwamba unaishi na sumu. Jua ya kwamba maisha yako iko kwa danger kila wakati. Bwana tusaidie sana. Jua ya kwamba maisha yako iko kwa danger. Unapoishi na mtu ambaye iko na wivu juu ya maisha yako, jua ya kwamba maisha yako iko kwa danger kila wakati. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na rafiki ambaye iko na wivu juu ya maisha yako. Na wewe umeshatambua kwamba huyu iko na wivu juu ya maisha yangu, lakini unaendelea kungangana tu. Mambo mengine inabidi tunatumia akili. Unaendelea kungangana na yule mtu. Mara ngapi asikuwekee sumu kwa chakula? Ukiangalia watu ambao wamekula sumu kwa maisha, 80% wamekula sumu kupitia marafiki ambao wako na wivu juu ya maisha yao. Watu ambao wamepitia shida duniani, shida nyingi zimesababishwa na marafiki ambao wako na wivu juu ya maisha yao. Ndio kwa maana inabidi kujitenga sana, kuwa makini wakati uko na rafiki ambaye iko na wivu juu ya maisha yako. Kuwa makini zaidi na zaidi, sababu huyo mtu anaweza kukuangamiza kwa dakika moja. Lakini wewe umeshaona huyu mtu ananisikilia wivu kwa jambo moja, wewe unafikiria kwamba ni ya muda mfupi tu, unaendelea tu kung'ang'ana, sijui unamuonyesha siri zako, unamwambia hivi, unamwambia hivi, ati unajua mwaka kesho nitaenda mahali fulani, nitasafiri mahali fulani, kuna kazi nimepata, kazi mzuri, Mungu hakika amenibariki. Unamuonyesha mafanikio yako na unajua kwamba huyo mtu yuko na wivu. Oh, nimepata fiancé mzuri, huyo fiancé ni tajiri wa mafanikio yake. Basi tunaandaa mariage mwaka kesho. Na alafu unamwambia hizo siri za maisha yako, unamwambia kabisa siri za mafanikio yako, na unajua kwamba huyu mtu iko na wivu sana juu ya maisha yangu. Na alafu kiajabu, wakati ya harusi inafanyika, unaenda unamfanya anakuwa mshongo, anakuwa best friend wako sasa hapo. Na unajua kwamba huyu mtu ananioneanga wivu kila wakati. Mara ngapi asikuwekee sumu kwa, sijui ni kwa kinywaji, kwa juice ama kwa soda, yeyote itakuwa hapo tu. Ndio nakuta watu wengi wanapitia mashida, shida ziishi, shida za magonjwa, shida za mambo kuharibika haribika. Sababu rafiki mbaya anaweza kutakia tu mambo yako yaharibike pia. Ulikuwa unatarajia upate kazi mahali fulani, anawapigia simu hao watu anawaambia no, huyu mtu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Nia yake usipate tu kazi.
Nia yake usipate kazi. Anasikia ati ulienda mahali fulani. Kuna watu wakisikia ati ulienda Ulaya, ulienda ngambo, wanakasirika, wanasikia wivu. Hao watu walikuwa wanakupenda muda mrefu sana. Lakini yani walikupenda wakati umeishi maisha magumu. Tuseme kwa mfano ulipitia maisha ya ukimbizi ama uliishi maisha sijui ya kutafuta tafuta, lakini bado ulikuwa chini sana. Walikupenda, ulikuwa ukiweka picha kwa Facebook wana like, wana eme, wanafurahia zaidi, wana comment, wanasema wanakuunga mkono. Lakini wakati wanaona unafanyikiwa, wakati wanaona umeenda Marekani, wakati wanaona umeenda Ulaya, ukiweka picha tu wanakasirika, wanasikia wivu na haujawafanyia kitu. Yaani wananungunika sana wakisikia umefanyikiwa. Lakini wakati ulikuwa na maisha ya shida, walikuwa wakikufurahia. Sasa utaishi aje na watu kama hawa? Wanakufurahia wakati ulikuwa na shida, wanafurahia wakiona uko na shida. Ukichukua picha ni ukiwa shambani, ukichukua picha ukiwa sijui porini, wana like kwa Facebook, kama ni kwa mitandao wana like, wanafurahia, oh, hongera sana. Lakini wakati unaenda ngambo, wanakasirika, wananungunika, roho yao inachoma, inaumia. Unaweka picha hapo, hakuna mwenye ana like tena. Yaani kuliko watu wa appreciate vile umefanyikiwa, hapo sasa chuki imeingia, wivu imeingia na lawama zinaingia. Na hapo ndipo utaona hata kama mtu ulikuwa unamsaidia kitambo, anakulaumu tu. Tuseme kwa sasa watu ambao wanalaumu watu wengine katika mwaka huu, tuseme katika sherehe hizi za tuseme Christmas na New Year, yani Bonane. Watu ambao wanalaumu watu wengine zaidi ni watu ambao wako katika nchi za Afrika. Wanalaumu watu ambao wako Ulaya kwa sababu ni nini? Eti hawawatumii Noel, hawawatumii nani pesa ya sherehe ya mwaka mpya. Hiyo tu. Lakini ukiangalia mtu wa mwenye kwa Ulaya halaumu mtu mwenye kwa Afrika. Na bado pia wewe wa Afrika, wewe wa nchi, wewe ambao uko nchi za Afrika, bado unaweza kumtumia mtu mwenye kwa Ulaya gift, zawadi. Unaweza mtumia pia hata pesa. Mbona usimtumie pesa? Nani anahitaji pesa? Wapi ambapo hawatafuti pesa? Kila mahali wanatafuta pesa. Mimi kuna rafiki nilikuwa naye, huyo rafiki ni tajiri, akaniambia kwamba anataka kunitumia zawadi. Wakati ananitumia zawadi, zawadi nilikuwa inakuja mu envelope. Wakati ilikuja mu envelope, kufungua envelope hivi nikakuta ni picha yake. Yaani zawadi ni picha. Na akanitakia heri ya mwaka mpya. Nikafurahi. Na mimi nikajifunza kitu. Nikasema mimi nikitaka kumpatia zawadi inabidi nichukue picha yangu niweke kwa envelope na mimi nimtumie. Ikaonekana ni jambo muhimu sana. Na hatukuona kama ni problem. Lakini kwa macho ya watu wengine, kwa mtazamo wa watu wengine wanaweza ona ni problem, wanatarajia mpaka pesa tu. Pesa haijakuwa solution ya kuleta raha, ya kuleta furaha katika maisha yetu. Alinitumia picha nikasema, hii ni mzuri, nikajipatia furaha ndani mwangu. Basi maisha ikaendelea. Lakini wewe unakaa hapo tu unalaumu watu ati hajanitumia pesa ya mwaka mpya, hajanitumia pesa ya mwaka mpya, iko na roho mbaya, iko na hivi na hivi. Hapana, acha nikwambie. Mbona hujamtumia wewe? Zawadi ziko aina tofauti. Sio mpaka pesa tu. Mbona usimtumie zawadi? Mbona usichukue hata picha mtumie? Na siku hizi wanapenda kupost watu sijui kwa status. Mbona usimweke hata kwa status? Unaweka tu wale ambao walikusaidia, walikutumia, lakini hauweki wale ambao labda walikosewa, hauweki. Na unakuta ule mtu ambaye yuko majuu, yeye anaweka, anakuweka kwa status, anakuweka, anakusalimia tu, anakutakia heri ya mwaka mpya. Lakini wewe mwenyewe uko mahali pengine, unataka tu uone ni pesa tu peke yake. Na akili yako inakuwa mambo mengi tofauti. Na asijaribu huyo mtu asijaribu kutumia zawadi ya photo ya picha. Hey, utamaliza. Sasa hii ndio uliona tu ndakula. Acha nikwambie Mkristo mpenzi, upate chakula, ukose chakula, upate nguo mpya, ukose nguo mpya, ukose mavazi, ukose pesa, ukose kila kitu yote, shukuru Mungu, furahini katika kila jambo. Furahini katika kila jambo. Fanya hii siku iwe siku ya kawaida, iwe siku tu ya kawaida, iwe siku simple.
Fanya mwaka huu uwe mwaka wa kawaida, mwaka ambao uko simple, isiwe mwaka wa lawama. Usiwalaumu watu, ifanye kuwa simple basi, na uendelee na maisha. Endelea kumpendeza Mungu, endelea kufurahia tu katika hali yako, iwe ya magumu, iwe ya furaha, iwe ya huzuni, furahia tu katika hiyo hali. Usilaumu mtu yeyote, usilaumu mtu yeyote, usilaumu mtu yeyote. Mtu yeyote asiwe lawama katika maisha yako, maana yale ambayo unapitia ni wewe mwenyewe, imesababishwa na yale ambayo ulipitia kitambo. Ni responsibility yako, maisha yako ni responsibility yako. Okay, maisha ya mtu mwingine isiwe lawama kwako. Maisha ya mtu ambaye amefanyikiwa, hata kama alikuwa rafiki yako ama hata kama ni ndugu yako, isiwe lawama kwako. Oh, na mimi iko siku tu ndafanyikiwaka, iko siku tu. Hapana, si lazima iko siku tu. Unaweza ishi hata maisha magumu, lakini kama yanampendeza Mungu, na ni hivyo tutamaliza hivyo. Si watu wanakufa wakiwa maskini? Si lazima kila mtu akuwe tajiri, si lazima kila mtu afanyikiwe, si lazima kila mtu aende ngambo, si lazima kila mtu afanye jambo fulani. No, unaweza ishi tu maisha ya kawaida na ile tu inampendeza Mungu. Mungu anaona tu ile maisha yako yenye unaishi ndani ndio iko bora zaidi kufuatana na yeye. Kama tu unatembea mzuri na mapenzi ya Mungu, ile umaskini yako, ile sijui nini, ile umaskini yako, ile hali yako fulani ambayo uko ndani, ile tu ndio anafurahia tu. Basi kama anafurahia hiyo tu, basi sema mapenzi yako afanyike. Si lazima uambie watu ati na mimi iko siku tu nitatajirika. Si lazima kila mtu atajirike. Si lazima kila mtu aende ngambo. Si lazima kila mtu apitie kitu fulani. Si lazima. Kila mtu iko na hiyo neema. Na kuwa tajiri si neema. Si neema. Sisi wa Kristo, neema yetu na baraka yetu ni wokovu. Hata uwe tajiri na mamilioni ya pesa, uwe sijui na pesa za kila aina aina gani, kama huna wokovu ndani mwako wewe ni bure. Wewe nakuona kama vile kibiriti, mti ya kibiriti. Nakuona tu, na wewe nakuona tu kaparo fulani. Kama uishi maisha ya wokovu, hata ukuwe tajiri, ukuwe bilionea, ukuwe na mamilioni ya pesa, hiyo ni bure. Mimi naonanga tu huyo mtu ni bure. Lakini wakati hata kama uko maskini, kama unaishi maisha ya wokovu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kuwapenda watu, maisha ya furaha, maisha ya kujipa moyo we mwenyewe, basi na kuheshimianga sana. Hapo unaishi maisha mazuri. Hakuna maisha mazuri kama maisha ya amani. Hapana maisha ya mashida kila wakati unachangia changia mashida na watu. Unafikiri kwamba ukiambia watu mashida ndio watakusaidia, ama ukiambia watu mashida ndio solution? Hapana. Hata upitie shida gani kubwa ambayo inakupita ufahamu, changia shida tu na Mungu peke yake. Changia ile shida tu na Mungu na tabasamu, jipatie tu furaha kwa maisha yako. Hapo ndipo Mungu ata intervenir kwa maisha yako. Lakini wakati unanungunika, itakufanya uanze kuongea vibaya. Wakati unaanza kuongea vibaya, utaanza kumkana Mungu. Ha? Utaanza kumwongelea Mungu vibaya, na hapo ndipo unaharibu mambo. Wakati unaanza kushare habari zako na watu, haujui kwamba kati ya wale watu kuna maadui. Haujui kwamba kati ya wale watu kuna wale ambao walisababisha upitie ile maisha magumu. Ndio kwa maana kuweka siri ni kitu muhimu sana kwa maisha. Kwa maisha, yani weka siri. Kuweka siri ya maisha yako ni jambo muhimu sana kwa maisha ya Mkristo mpenzi. Kuweka siri inafaa sana. Kuishi maisha ya siri inafaa sana. Kuna mtu mmoja nilijifunza kitu kwake, anaishi maisha ya kujificha ficha. Huyo mtu yuko ngambo, kwanza ni wawili. Wanaishi maisha, hawataki waweke picha zao kwa mitandao, hawataki waongeongee na watu sana, na ile inawasaidia kujitenga mbali na maproblem na watu. Inawasaidia kujitenga mbali na majaribu mengi ya watu. Maana hizi majaribu, hizi mashida zote tunapitia zinasababishwa na majaribu ya wanadamu. Wewe unafikiri ukipitia shida saa hii, unafikiri inasababishwa na nani? Maagent wa shetani. Ile watu ambao wamepata hizo spirit za shetani zimewaingia ndani, zinafanya watu wengine wateseke. Lakini nataka nikuambie Mkristo mpenzi, tujiumbie tu furaha. Hata kama uko na mashida ndani ya roho, uko na huzuni, uko na umepitia mengi kwa maisha, kuna jambo ambayo imekusumbua kwa miaka nenda miaka rudi, inakusumbua kila wakati, kama ni magonjwa, kama ni jambo inakwanga inajitokeza kila wakati, ambayo imekuwa mzigo kwako katika maisha, usiambie watu, baki ifanye ikuwe siri yako wewe na Mungu.
Umlilie Mungu, mwambie Bwana, nashuka mbele zako, naomba unikumbuke katika hitaji hii, nisaidie katika shida hii, naomba ubadilishe historia ya maisha yangu. Mwaka huu wa 2025 uwe mwaka wa furaha, mwaka wa majibu kutoka kwako, mwaka wa uhusiano mzuri na wewe. Basi una communicate tu na Mungu. Usiwe kama yale ambayo tumeambiwa katika Mathayo 6:6 ya kwamba tusiwe kama hawa watu wa mataifa, kulalamika lalamika tu. Yani wakati wanaomba wanalalamika lalamika na ijulikane kwamba wanaomba, sijui kuomba kwa lugha. Kuna wengine wanaongeongea maneno maneno tu yao ya kilalamika. No, usichangie siri zako za shida na watu, maana watu hawatatatua siri zako za shida. Changia siri zako za shida na Mungu peke yake ndiye ataleta solution. Zaidi ikiwa ni shida ambayo imejirudilia hapa kila wakati, Mungu ataleta solution. Na hakuna maombi ambayo inaendaka bure. Kila maombi iko na jibu. Wakati unapoomba kuna pahali ambapo ile maombi inaenda, okay, inahifadhiwa na Mungu anafanyia kazi, lakini inategemea ni wakati gani Mungu atajibu hiyo maombi ambayo unaomba. Kama ni mahitaji ya shida zako, mahitaji yote ambayo yanakusumbua, Mungu atayajibu, lakini atayajibu kwa wakati wake. Haiombi hata wewe uweze kustruggle, haiombi hata wewe uweze kuweka bidii mingi ili Mungu aweze kujibu mahitaji yako. Unaweza omba tu dakika 2 na Mungu anakujibu papo hapo, au unaweza kuomba kwa dakika 3 na Mungu anakujibu labda baada ya mwaka moja. Lakini hili haina shida, ni kusema tu mapenzi yako yafanyike, maana Mungu anajibu kila kitu kwa wakati wake ulio bora. Okay? Mungu anakuanga anajibu mahitaji ya mtu kwa wakati wake ulio bora. Ukiona Mungu anakujibu baada ya mwaka moja, ujue ya kwamba basi huu ni muda mzuri ambao Mungu amejibu mahitaji yangu. Sema Bwana, utukufu na heshima ni zako zikurudilie. Bwana asifiwe sana. Usifadhaike, usikate tamaa, usivunjike moyo ajili ya shida ambazo zimekukumba, ajili ya shida ambayo inakusumbua hapa na pale kila wakati. Kuna ile shida ilikusumbua mwaka wa 2020. Ile hali ambayo watu walikuwa wanakuona kitambo ibadilike. Mungu akupe uso mpya, Mungu akupe mtazamo mpya, Mungu akupe tabia mpya, Mungu akupe hali mpya ya kupendwa, hali ya kuvutia watu, watu wakupende, watu wakuvutie. Haleluya. Nataka mahali huko uanze kutabasamu. Anza kutabasamu, useme Bwana, naomba unikumbuke muda huu, maana Mungu anapenda watu ambao wanatabasamu. Hata kama kuna mashida zibaki tu ama ziondolewe. Umwambie Bwana, niko na shida, lakini ukitabasamu. Hakuna raha sawa vile kumuomba Mungu wakati unapocheka, una smile, lakini uko unamulilia kiundani Mungu, maana anaona shida, anaona kiundani. Mungu haoni vile unavyocheka tu, la bali anaona pia yale ambayo yako kwa roho yako. Mungu anafurahia wakati unapomuomba, wakati unapotabasamu ukifurahi. Na hiyo ni moja ya siri ambayo nakwambia siku ya leo. Wakati unaenda katika maombi ya mahitaji, anza kusmile, anza kumwambia Baba, maana sisi ni watoto wa Mungu. Mwambie Baba, mtoto wako anakuja tena mbele zako. Ukismile, Baba nakuomba ukumbuke hii shida na hii na hii imejirudia katika kila mwaka. Naomba huu mwaka sasa iishe. Naomba unikumbuke, nipanguze machozi. Naomba nione muujiza wako e Mungu. Kila jambo yote Bwana, kila roho yote isiyo yako ndani ya maisha yangu iongolewe kwa jina la Yesu. Ishi maisha ya maombi, ishi maisha ya furaha, ishi maisha ya mafanikio, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha ya kutengeneza na watu, ishi maisha ya amani na watu. Haleluya. Ujitenge mbali na kila roho yote inayokufanya uishi maisha na maprobleme za watu. Wewe uko na probleme na huyu, uko na probleme na huyu, uko na probleme na huyu, uko na probleme na huyu. No, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Maana haujaumbwa ili uishi maisha ya maprobleme. Maana hizo probleme zinakianga rudilia mtu mu miaka nenda miaka rudi huko mbele. Usione tu ni hali ya kawaida, uko na problem na huyu, uko na probleme na huyu, uko na shida na huyu, uko na shida na huyu, zinakianga rudia na zinakuaffect huko mbele. Na kama zikuaffect wewe, zita affect watoto wako au ndugu yako. Ndio kwa maana inabidi tuishi maisha ya amani, maisha ya mafanikio, maisha ya furaha. Tafuta amani, tengeneza na watu, tengeneza na watu muda ungali, tengeneza na watu. Wakati unapotengeneza na watu, na hapo Mungu anakusamehe mara moja. Wakati unapotengeneza na watu, Mungu anakusamehe mara moja. Haleluya. Nasikia uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Wakati unapotengeneza na watu, Mungu anakusamehe mara moja. Tafuta amani na watu, tengeneza na watu. Anza kupigia watu simu, umwambie Bwana, ile mizigo yote ambayo tulikuwa nayo, ile mashida tulikuwa nazo mu 2024, nataka sasa huu mwaka tuwe na amani mimi na wewe. Ishi maisha na amani, toe mamizigo yote ulikuwa unaweka katika akili.
Watu ambao ulikuwa unaweka katika akili watoe, toa, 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 toa hiyo mizigo isikusumbue, toa hiyo mizigo iongoke, toa kabisa. Acha maisha yako ikuwe huru, acha akili yako ikuwe huru. Weka vitu vizuri ndani ya akili yako, acha manunguniko, acha matusi. Matusi hayitakupeleka mahali. Bwana asifiwe sana. Hey, kuna mtu amekuwa famous, amekuwa star juu ya matusi. Hey, eti anayo kutukanana. Unajivunia kutukanana, Mungu atakuaibisha. Ukijivunia kutukanana, ukijivunia ati wewe njoo wewe, ati mimi ndakutusi ndakutokana, mimi wachezaji na mimi kutokanana, ukijivunia kitu kama hiyo, nataka nikwambie Mungu atakuaibisha. Hakuna mtu anajipigaga kifua mbele za Mungu kwa maovu. Heri ujivunie mimi, nampenda Mungu. Mimi ukicheza na mimi, nitakuhubiria hadi utachanganyikiwa, nitakuombea hadi Mungu atabadilisha maisha yako. Hapo sawa. Lakini unajitapa kwa maovu, Mkristo, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, usijitape kwa maovu. Usijitape ati mimi najua kupigana, mimi wananiogopaga. Ukiona watu wanakuogopa, hawakuogopi kwa uzuri, wanakuogopa kwa sababu wewe ni mtu mubaya, na mtu mubaya mwisho wake unakuanga mubaya. Tengeneza Mkristo mpenzi, tengeneza ndugu yangu. Mwisho wa mtu mbaya unakuanga mubaya. Ndio kwa maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Usione kuna uhuru unamtokana Mungu. Kuna watu ambao wanamtokana Mungu kwa sasa, wanaenda kwa mitandao wanamtokana Yesu. Usione uko uhuru kwa kufanya uchawi ukifikiria kwamba uchawi utakupeleka mahali. Kama uko mchawi tangia saa hii, wewe mchawi ambao unanisikia, kama uko na hali ya uchawi, kama uko na spirit ya kichawi, nataka nikwambie Mungu anakuona. Mungu anaona vitu ambavyo unavyofanya. Mungu anakuona na Mungu anaona kila kitu yote ambayo unafanya kwa siri. Ndio unawadanganya wanadamu, unadanganya ndugu zako, unadanganya jirani zako, unajifanya kuwa mzuri kwao, na kumbe unafanya mambo mabaya kisiri, ukiwaangamiza, ukiwatakia kifo, ukiwatakia magonjwa, waishi wakiteseka. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba mwisho wako ni mubaya. Hakuna mchawi ambaye ataishi maisha mazuri. Hakuna mchawi ambaye atakuwa na mwisho mzuri. Utakuwa na mwisho mubaya, na tofauti na hiyo utaangamia, utachomwa katika moto wa jehanamu. Maana wewe ni agent mkubwa wa shetani. Nataka nikwambie, God is watching you. Mungu anakuona. Mungu anaona yote unayofanya kisiri. Anza kubadilika, enda kwa kanisa, mwambie mchungaji, naomba nibadilike, naomba niondoe vyote vinavyonisumbua, maspiriti zote zinazoniongoza katika hii hali, ili maisha yako ibadilike. Kama sivyo, mwisho wako utakuwa mbaya. Kama uko na tabia ya wizi, tabia ya wizi acha, tafuta kazi. Ukikosa kazi, ishi maisha ya kawaida. Kosa upate, shukuru tu Mungu. Ukilala njaa, kosa pesa, mwambie tu Bwana asante. Basi neema ya Mungu itakutembelea, atabadilisha historia ya maisha yako kwa ile kusema, kwa ile hali ya kusema asante katika hali ya umaskini. Lakini usiwe na tamaa, acha tamaa. Utajiri haitakufanyia kitu. Uliza matajiri, uliza wale watu ambao wametajirika tayari. Je, ile utajiri imewasaidia? Watakwambia ndio, tumefanyikiwa kwa level fulani, lakini bado mahitaji tunaendelea kuwa nayo. Mtu ambaye ni tajiri, iko na kila kitu kwa nyumba, tuseme iko na chakula, iko na gari, iko na kila kitu. Anaonanga hakuna kitu kingine yote anahitaji, lakini bado tu anaona mambo ni kawaida tu. Mungu nafikiri eti matajiri wanakuanga ni wanaishi vitu vya ajabu sana. Anaonanga unaweza kuwa na kila kitu kwa nyumba, kila kitu kwa plot, lakini bado unaona tu hali ni kawaida, bado kuna kitu unapungukiwa nayo. Anaona tu yeye mwenyewe kuna kitu anapungukiwa nayo, labda ni amani na kumjua Mungu. Hakuna tajiri alikuwa kama Sulemani. Sulemani alikuwa tajiri, alikuwa na dhahabu, alikuwa na wanawake, alikuwa na vitu vingi sana. Hadi kila kumuona, kila mtu alikuwa anakuja na zawadi. Mbele uone Sulemani unakuja na zawadi, inaweza kuwa ni gold, inaweza kuwa ni diamond. Unamtolea na unaprofite kumuona, jua alikuwa famous, alikuwa yani celebre. Unamuona na unamletea zawadi. Alikuwa na utajiri ya zaidi na zaidi, lakini akaangalia yote akasema ni bure. Kaangalia wanawake, alichezea wanawake wa kila aina. Alikuwa na wanawake zaidi tuseme 900.
Akaona yote ni bure. Yaani hizo dhahabu akaona tu ni bure. Hadi akasema yote ni bure. Hakuna kitu kama vile Mungu. Akaona yote ni bure. Sasa wewe unajisumbua katika hali ya wizi, ati wewe uliiba mtu simu, unaenda uzisha, sijui anakupea pesa fulani, si utaenda tu unatumia hizo pesa. Mwishoni unafikia kunini? Ukumbuke mahali ambapo uliiba unatengeneza jina mbaya, na mwisho wako utakuwa mbaya, watakuchoma. Na wakikuchoma unaenda kwa shetani mara moja, huko mbele utachoma katika moto wa jehanamu. So inabidi tutengeneze mambo yetu ingali mapema. Kama ni kazi, tafuta kazi, ukikosa kosa, ukipata fanya kazi. Hata wale ambao wako na kazi kipindi kingine inaishanga, wanatafuta ingine. Au kuna mtu anaweza kuwa anafanya kazi na bado tu anatafuta kazi nyingine, sababu labda hajafurahishwa na kazi. Asilimia 50 ya wafanyakazi hawafurahii kazi zao, wanatafuta kazi zingine. Sasa ikiwa wewe unatafuta kazi unakosa, unaishi maisha magumu, unaanza kuingia katika wizi, achana na hiyo, tafuta tu ingine yeyote, hata ile ya kustruggle ya kufyatua mabriki, tafuta hiyo tu, hata ya kwenda kwa shamba ukiwalimia watu. Ukikosa enda kijijini. Kijijini kuna opportunity ya mashamba. Bora uishi tu maisha kujitenga mbali na maovu, sababu ukitenda maovu kwa watu, hawa watu ni wabaya, hawa watu ni wabaya ndugu yangu, hawa watu ni wabaya. Siku watakushika. Wanasema siku ya mwizi ni 40. Wakikushika, mwizi, mchawi, sijui nini, mkorofi, hawa watu ni wabaya, wakikushika watakuchoma. Na hakuna kifo kibaya kama cha kuchomwa. Hiyo ni laana. Hata watoto wako wakisikia habari kwamba baba yetu alichomwa, yani alikufa kifo cha kuchomwa, wataishi na stress. Au mama yetu alikuwa mchawi, aliishi kifo, yani alikufa kifo cha kuchomwa, wataishi na stress. So tuache hiyo mambo, tumrudilie Yesu. Kubali kuteseka, kubali kulala njaa, bora tuishi vizuri na watu. Kubali kuteseka, kubali kulala njaa, bora uishi vizuri na watu. Mungu akubariki sana. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Tengeneza tabia ya mzuri na watu. Tengeneza amani na watu. Ishi maisha ya rehema. Utengeneze, yani tafuta amani na kila mtu. Omba msamaha wengine, tengeneza na watu, mkubali, msikilizane na watu. Uishi maisha ya furaha. Tafuta furaha ndani ya maisha yako. Haijalishi magumu, haijalishi shida, haijalishi watu wamekuchukia. Usijali na watu kukuchukia. Tanki Mungu anakupenda, ile inatosha. Maana mtu apendwe na watu wote. Kama watu wanakuchukia na Mungu anakupenda, ile ni baraka kubwa sana. Mungu kama anakupenda tu basi inatosha. Hakuna mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Unaweza chukiliwa na mtu ambaye umesaidia, umemsaidia mara nyingi, lakini wakati tu ulikosa hiyo siku na anakuchukia. Anakuchukia sababu ulikosa tu hiyo siku. Njoo watu wa. Unamtumianga pesa sababu haujamtumia tu hii mwaka, inakuwa lawama. Sababu haujamtumia tu mwa hii mwezi ya 12 inakuwa lawama. Njoo watu wa. So hawezi tosheleza mahitaji ya kila mtu au ya watu, na kila mtu yuko na mahitaji. Saidia huyu naye akusaidie. Bwana sifiwe sana. Basi ni ujumbe tu ya kuleta amani. Mahali unapokuwa, tafuta Mungu, tafuta Mungu, badilisha tabia, tafuta Mungu. Mungu anapenda mtu wa furaha, Mungu wa amani. Mungu anapenda mtu wa amani, mtu wa kutengeneza na wengine, mtu wa kutambua kazi yake ni nini. Mtu ambaye anatafuta amani na watu, mtu ambaye anatafuta uhusiano mzuri na watu. Ndio Mungu anafurahishwa na hao watu. Basi neema ya Mungu ikutembelee katika mwaka huu. Uishi maisha ya mafanikio. Neema ya Bwana iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo Nazareti.